Shalom, shalom ndugu wasikilizaji. Tunashukuru Mungu kwa nafasi nyingine ambayo tumeipata kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ni neema kubwa ambayo Mungu ametupa kwa kuwa wengi walitarajia kufikia muda kama huu lakini hawakuweza. Basi ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, leo tunakwenda kujifunza neno la Mungu lenye kichwa cha somo kuhusu unyenyekevu mbele za Mungu. Tunaposema unyenyekevu mbele za Mungu, hiyo ni tabia ya Mungu mwenyewe, kwa sababu shetani alipomwasi Mungu, kitu kilichokuja moyoni mwake ilikuwa ni kujiinua. Sasa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa hali ya unyenyekevu maana yake ni nini? Ni ile kujishusha, kumuona mwenzako kuwa yeye ni bora kuliko wewe mwenyewe, na ni jambo ambalo katika hali ya kawaida haliwezekani kwa watu wengi, na kwa sababu hiyo watu wengi wataenda jehanamu kwa sababu ya kutokuwa wanyenyekevu. Na tabia ambayo ya kutokuwa mnyenyekevu moja kwa moja unakuwa ni mtu ambaye unajiinua, mtu mwenye kiburi, mtu ambaye unajisifia, unakuwa ni na sifa zile ambazo za shetani zilizomfanya shetani atupwe toka huko juu mbinguni akatupwa chini kwa sababu ya tabia zake ambazo aliziingiza. Kwa asili, ndugu msikilizaji, Mungu yeye ni mnyenyekevu. Tukisoma katika Zaburi sura ile ya 113 kuanzia ule mstari wa 5 mpaka ule wa mwisho, unasema kwamba ni nani aliye kama Bwana Mungu wetu ambaye yeye huiangalia dunia na mbingu vitu alivyoviumba kwa unyenyekevu. Ni nani anaweza kawa Mungu wetu, yeye vitu alivyoviumba mwenyewe halafu anaviangalia kwa unyenyekevu sana? Ni nani? Huangalia watu mtu mnyonge na kumtoa kwenye unyonge wake na kumuinua kutoka kwenye ule unyonge na kumkalisha na wakuu. Ni nani kama Mungu wetu ambaye yeye akiwa juu mbinguni humwangalia mama ambaye hajapata mtoto, mama ambaye ni tasa, halafu anampa mtoto ili aweze kuwa na furaha. Ndivyo ambavyo Mungu wetu alivyo, na tunamuona Mungu wetu jinsi alivyo mnyenyekevu. Kwa mfano ni jinsi ambavyo unaona jinsi ambavyo anasimama. Angalia Yesu alivyoshuka toka mbinguni akaja kazaliwa na mwanamke. Huyo aliumba vitu vyote, lakini akashuka, aliamua kuvua utukufu kule mbinguni, akashuka duniani, halafu akanyenyekeza hapa duniani, na bado akawa mtumwa katika hali ya kuishi na wanadamu, halafu bado akanyenyekea hadi mauti, akafa, na baadaye tunaona akaja akafufuka, ndio akapaa kwenda mbinguni. Na sasa kwa sababu alijua mbele yake kuna nini, yani faida ya unyenyekevu ni nini, ndipo ambapo amekaa kwenye kiti cha enzi upande wa kuume wa Baba mbinguni. Kwa sasa ana mbingu zinamwabudu, dunia inamwabudu, inaanguka chini na hata kuzimu. Ukisoma katika ile Wafilipi sura ya 2 kuanzia ule mstari wa 2 na kuendelea, utaona kwamba sasa Yesu amepewa mamlaka ya kuwa mbingu mbingu juu na dunia chini na kuzimu yote inapiga magoti mbele yake, kwa sababu amepewa jina lipitalo majina yote. Sasa unyenyekevu ni tabia ya Mungu ambaye yeye kwa asili ni mnyenyekevu. Mungu ni mnyenyekevu, na kwa kuwa ni mnyenyekevu anataka hata wale wanaomfuata wawe wanyenyekevu. Sasa ni kitu cha kuangalia, je, mwenzangu wewe ni mnyenyekevu? Angalia unavyomtumikia Mungu, una unyenyekevu kweli? Unamuona mwenzako ni bora au unajiona wewe ni bora zaidi ya wengine? Angalia jinsi Yesu alivyo mnyenyekevu. Ukisoma hata katika ile Mathayo sura ile Mathayo mtakatifu sura ile ya 11 na ule mstari wa 28 na kuendelea pale chini 29 30 pale anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu wa moyo, ni mnyenyekevu wa moyo. Na tujifunze kwake Yesu kwa sababu yeye ni mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo Yesu ni mnyenyekevu wa moyo, sio tu ni mnyenyekevu wa kawaida, ni mnyenyekevu wa moyo, yaani kwa asili yeye ni mnyenyekevu. Na tunaona alivyokuwa mnyenyekevu hata jinsi alivyoishi duniani, alikuwa ni mnyenyekevu mpaka umauti wake, anapigwa mapigo yote aliyopigwa, alikuwa mnyenyekevu, hakuweza kupinga chochote kile, kwa alikuwa mnyenyekevu. Na tunaona jinsi ambavyo Mungu alivyo mnyenyekevu, kumwangalia Yesu mwenyewe.
Hata ile Wafilipi wa sura ile ya pili tunaona kwamba anasisitiza kuanzia mstari wa pili na kuendelea kwamba tuwe wanyenyekevu kama yeye alivyo mnyenyekevu. Unyenyekevu ni mgumu sana ukiwa kama wewe unachukulia kwa kutumia akili yako. Huwezi kuwa mnyenyekevu, ule unyenyekevu wa Mungu, ikiwa kama wewe hujaangalia picha ya Mungu au jinsi Mungu asili yake anavyoishi katika hali ile ya unyenyekevu. Lakini pindi utakapojua kwamba kumbe unyenyekevu ni asili ya Mungu, ndipo utakapotembea sasa katika mapenzi ya Mungu ya hali ya unyenyekevu mbele za Mungu. Na laiti dunia wangejua kwamba Mungu anaonekana katika unyenyekevu, usingesikia vita sehemu zozote ile. Vita, ugomvi, matengano, dhambi zote zinatokea au zimeenea kwa wanadamu. Chanzo kikubwa ukiangalia ni ile kukosa unyenyekevu. Kila mmoja anataka ajiinue, watu wamuone yeye ni nani. Anakuwa na kiburi. Akishakuwa na elimu kubwa anataka kuwa na kiburi. Akishakuwa na mafanikio ya mali atakuona anakuwa na kiburi. Akishakuwa na cheo basi anainuka. Tabia za shetani zinamfuata, alafu anakuwa tofauti. Sasa ugomvi unaanzia pale, anaanza kuwadharau watu wengine, na mwisho wa yote kile kiburi lazima kitampeleka mtu jehanamu, kwa sababu mwisho wa yote ukikosa unyenyekevu, kinachofuata ni kwamba Mungu lazima akona kutema, kwa sababu Mungu hakai na watu ambao wanajiinua. Mungu anakaa na wale ambao wamenyenyekea. Ukisoma hata katika ile Yakobo sura 4 na mstari wa 7 imeandikwa, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo ukishatii na kunyenyekea, ukamtii Mungu na kunyenyekea, umegusa ile asili ya Mungu, umegusa tabia za Mungu. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba tayari shetani ukimkemea anakimbia, kwa sababu hauko kwenye asili yake, umeenda kwenye asili ya Mungu ambaye yeye alishaasi. Sasa anakuona uko tofauti, yaani uko upande wake haupo. Sasa ukimkemea toka shetani, kwa sababu umeshamjua kwamba mimi siko kwenye tabia zako. Shetani, Biblia inasema kwamba shetani anakimbia, sio anaenda kwa kutembea, anaenda kwa kukimbia mbio, kwa sababu anajua wewe pale uliposimamia umesimamia wapi, na umeshajua siri ya maisha yake kwamba yeye yuko katika kujiinua. Sasa wewe uko kwenye utiifu mbele za Mungu. Ndivyo ilivyo, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Kwa hiyo kuna siri kubwa kwenye unyenyekevu wa mbele za Mungu, wa kunyenyekea chini ya mikono ya Mungu. Na tunasoma katika ile Petro wa kwanza sura ya 5, tuanzie mstari wa 5 na kuendelea, inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, yeye Mungu atawainua kwa muda wake. Kwa hiyo sasa yeye atajua kwa mkinyenyekea, basi yeye Mungu ndo atawashika na kuwainua yeye kwa muda wake. Lakini anasema nyenyekeeni na kuhudumiana, maanake mtumikianeni kwa unyenyekevu. Ndivyo Mungu alivyo. Unaona hata Yesu aliweza kuwaosha miguu akina Petro na wanafunzi wengine, anawafundisha kwamba unyenyekevu. Sasa yeye akiwa kama Mungu aliweza kuwaosha miguu kuonyesha kwamba sasa, akawaambia kabisa na mjifunze mimi ninavyofanya hivi, nimefanya kwamba ninawahudumia nyinyi na nyinyi mje mhudumiane. Aliwaosha miguu kwa maana kwamba yeye akiwa ni mwalimu wao, anawafundisha kwamba sasa hamna tena ukubwa. Ukitaka kuwa mkubwa mbele za Mungu lazima ujishushe. Ukijishusha ndipo Mungu atakuinua. Ndiyo kanuni ya Mungu, hakuna nyingine. Kanuni ya Mungu ni kwamba wewe ujishushe chini, halafu yeye ndiye atakuinua kutoka huko chini uliko upande juu, na sio ujipandishe kwa sababu yoyote ile. Ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa ni lazima uwe unaangalia maisha yako, angalia matendo yako ambavyo wewe unatenda, unaenenda vipi. Manake hata ile Yohana Mtakatifu sura ya 1 na mstari wa 12, Biblia inasema hivi, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo wale waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ukishakuwa mtoto, mtoto sio kama mtu mkubwa, hapana. Ukishakuwa mtoto mdogo, maanake tayari wewe unakuwa umenyenyekea, kwa sababu wewe nimekuwa mtoto tena. Sasa ndio kanuni ya Mungu. Na tukisoma katika ile Luka sura ya 18 na mstari wa 15, Yesu alimletea watoto pale aweze kuwaombea, lakini wanafunzi wake na makutano wakawa hawataki wale watoto wamsogelee Yesu. Yesu akasema waleteni watoto wadogo hapa, waleteni watoto wadogo hapa. Yesu akawapokea akawabariki, akasema hivi Yesu, mtu asipojishusha kama mtoto, kama watoto kama hawa hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima hata kama ni mtu mzima ushuke wewe kama mtoto mdogo, unyenyekee wewe kama mtoto mdogo, halafu hiyo ndio namna ya kuweza wewe kupewa ule ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ni unyenyekevu ndio njia pekee ambayo Ipo kwa ajili ya watu kwenda mbinguni. Mbinguni kule ni unyenyekevu ndio tabia pekee iliyopo kule. Hakuna kumuona, hakuna kujiona we mkubwa, hakuna kujiona kwa namna yote ile. Kwa kuna unyenyekevu wa hali ya juu ambavyo kama tunaona kwamba hauwezi kuingia mbinguni usiponyenyekea kama mtoto mdogo. Tunajua tabia za watoto wadogo. Mtoto mdogo yeye yani anasikiliza mtu mzima anasemaje. Sasa hata unaona sasa anaposema uwe kama mtoto mdogo, maana yake nini sasa? Yeye mtoto mdogo kwanza anasahau. Mara nyingi sana hachukui vitu vingi vingi akawa anakumbuka mambo mabaya, hapana. Kwa hiyo sasa watu wanashindwa na hata watumishi wanashindwa kuwa kama watoto wadogo. Kwa sababu hiyo itakuwa ni hatari kwao. Hata siku ya mwisho utakuta kuna watumishi wengine wameabudu muda mrefu, lakini watashindwa kuingia mbingu kwa sababu ya hili kwamba walishindwa kuwa kama watoto wadogo. Anasema waleteni watoto wadogo. Mtu asipokuwa kama mtoto mdogo kama hawa, hata urithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo watakao urithi ni wale ambao wamenyenyekea, wamekuwa kama watoto wadogo. Kwa hiyo ni sharti wewe na mimi ukaa chini na kuangalia, je, unavyoishi unajiinua? Je, jamii inakutazamaje? Watu wanakuonaje? Wewe huoni kama unavyoishi unajisifia, mara una hiki, mara una kile, mara sijui una nini, mara sijui una vitu gani. Hivyo vitu sio hizo tabia sio za kimbingu. Tabia za kimbingu zenyewe ni kwamba wewe uweze kukaa chini na kuangalia kwamba mimi nisijionyeshe kwa chochote kile, lakini ipo siku mnajua Mungu ataniinua tu kwa namna yote ile. Na ndivyo ilivyofanyika kwa Yesu. Yesu alikuja akawa kielelezo chetu, vile alivyojishusha. Angalia tu hata mazingira ambayo alizaliwa. Alizaliwa katika hori ya ng'ombe, wanakolia ng'ombe, ni sehemu chafu. Je, inakuwezekanaje mwana wa Mungu ambaye aliumba vitu azaliwe sehemu ambayo ina wadudu, sehemu ambayo ng'ombe wanalia chakula alafu kuna harufu, sehemu kama hizo unafikiri inawezekanaje? Mtu ambaye ni ametoka mbinguni, inawezekanaje? Hiyo yote ni kuonyesha kwamba ameshuka na alikaa kwenye familia ya watu wa kawaida tu. Kwa mfano tunaona kwamba amekaa na kulelewa kwa yule fundi seremala Yusufu. Alikuwa maana yake anatuma kalete mbao, anakwenda kuchukua mbao, kalete sijui nini maji, analeta, leta sijui leta tutengeneze, nisaidie kushika hapa, landa mbao, anafanya kazi hizo. Kwa hiyo aliweza kufanya hivyo sio kwa lolote ile, kwa sababu yeye anajua kwamba ili uweze kuendana na mbingu ilivyo ni sharti uweze kuwa mnyenyekevu. Sasa kwa sababu ya kukosekana unyenyekevu, familia nyingi zimetengana. Kwa sababu kukosekana unyenyekevu, unaona mpaka nchi na nchi kuna mapigano. Kwa sababu ya kukosa unyenyekevu, kumekuwa na utengano wa hali ya juu. Kwa sababu kukosa unyenyekevu, mpaka mauaji yanaingia. Unakuta watu hawapendani, upendo umeisha, kwa sababu kila mmoja anataka yeye aonekane, hataki mwenzake aweze kuwa kama yeye. Unapenda kujisifia na kujiinua. Tabia zile zile za mashetani. Hizo ndio tabia walizonazo mapepo, hizo ndio tabia walizonazo majini, ndio tabia walizonazo wachawi, ndio tabia walizonazo watu wa aina tofauti, majambazi, watu wa aina tofauti wana tabia za kujiinua. Akishakuwa na vitu, yeye anaonekana yuko juu, halafu sasa na watu wengine wanaangalia chini kwa kuwadharau. Tabia za kishetani ambazo kwa tabia kama hizo ni lazima watu hao watatupwa katika jehanamu ya moto ambayo hakutakuwa na msaada wowote ule, kwa sababu tayari walichagua hayo maisha ya kumfuata Ibilisi. Unajiinua kwa ajili ya kitu gani? Subiri Mungu akuinue. Subiri Mungu akuinue. Tazama kama Yesu ambavyo alikuja akainuliwa na Mungu wa mbinguni. Ni kwamba Yesu aliinuliwa. Baada ya kuinuliwa, hata tukisoma katika ile Warumi ile 14 mstari 11 anasema yote watapiga magoti. Watu wote watapiga magoti mbele zake kwa sababu yeye ndiyo mkuu, ameinuliwa sasa. Ameinuliwa juu, na kwa sababu ameinuliwa juu na Mungu, na mtu ambaye hata akinyenyekea Mungu akamuinua, hakuna wa kumshusha, kwa kuwa yeye alijua anyenyekee mbele za Mungu, halafu Mungu akamshika kutoka chini akamuinua mkalishe na wakuu. Hakuna mtu mwingine anaweza akasimama akamuinua, haiwezekani. Akamtoa kwenye ile nafasi ambayo ameinuliwa, akamshusha chini. Yaani ukiinuliwa na Mungu maana yake hakuna kukushusha chini, ila ukijiinua mwenyewe unaweza ukashushwa chini hata na watu na vitu vingine vinaweza vikakushusha. Kwa hiyo ni vyema usubiri kuinuliwa na Mungu mwenyewe, vile Yesu ambavyo alivyofanya.